Ambaye anaitwa Museveni aende nyumbani. Huyu Museveni ametesa watu sana kule Uganda. Kwa maneno ingine, mimi nataka kusema hivi. Nimesikia kule kwa chama cha UDA watu wana resign. Hiyo chama yenye imebaki, hiyo chama ya UDA ni watu wanaenda nyumbani, hiyo chama haitafanya kazi tena.
Eyawa.
Na sisi kama Wakenya tunataka tuungane pamoja, tufukuze watu ambao wamefanya sisi hatuna kazi Kenya hii. Sasa ati watu wamekuja hapa kutupea propaganda ati oh, Natembeya nataka deputy president, oh, sijui Rigathi Gachagua my friend. Mimi nataka kusema hivi, timu ya Rigathi Gachagua na timu ya kina William Ruto na Raila Odinga, mimi ninajua 100% timu ya kina Rigathi Gachagua itafukuza William Ruto na Raila Odinga nyumbani. Hii saa hii mahali tumefikia, tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba hii Kenya yetu tumetoa wazee, maana hao ndio wametuletea shida Kenya hii. Mimi nikisema hivi nasema sababu mimi ninajua 2027 Rigathi Gachagua ataweka mkono hapo kwa George Natembeya, Matiang'i akuwe deputy president. Unajua huyu Matiang'i mtoto wetu, lakini hawezi toka tu kule US. Mtu tu anatoka huko US atanataka urais. Kwani wale walikuwa hapa sio watu? Bwana Matiang'i, mimi nakwambia ukweli, wewe labda ukuwe deputy president wanatembea, na kama utaki hawa Wakisii, kwani ni wangapi Kenya? Hapana, mimi hautanyamazisha. Wakisii ni wangapi hapa Kenya?
200,000.
Watu wa 200,000 ati wanataka upresident.
Imagine. Waambie.
Sisi Waluhya tuko 8 million.
Yes.
8 million inaweza mwaka kwa 200. Kwani sisi ni wajinga?
Yes.
Mimi nataka kuambia Wakisii wote, ile ukumbavu mmekuwa nayo kule stadium mkipigana, hiyo ukumbavu mtaacha.
Yes.
Na nataka kuambia Matiang'i, funza Wakisii waache ukumbavu wa kupigana sababu ya mpira. Mpira si kitu ya kupigania. Mimi kama Dennis Wanjala, hawa watu wa Nyanza walipiga PK Salasya, nikasimama nikasema kama Wajaluo wanataka vita wakuje. Si tulienda tukaona mpira nao, tulipigana. Bwana, muache hiyo ufala. Na Wakisii hakuna president tunawapea udeputy. Kama hamtaki potea.
Hao ni mashamba boy.
Hapa tunataka George Natembeya achukue bendera. Alafu Mkikuyu aungane na George Natembeya, Mkamba aungane na George Natembeya, tuchukue urais. Lakini kama Wakisii wanataka kuanza kukuwa na kiburi ya kuleta vita, tutawatandika my friend, tutawapea viboko. Mjaribu tena kuleta vita kwa mpira muone. Sisi tunataka kuhakikisha kwa ya kwamba George Natembeya ndio rais. Sawa, Wakikuyu sisi tunawapenda, na mimi nimesema Nilotes zote tunapeleka nyumbani.
Eyawa.
Hao ni Wakalenjin na watu wa maji nyumbani nyinyi wote.
Hii mada ya mambo ya kwenda mazishi ya mambo ilitokana hivi juzi, hivi karibuni, ile ya Ong'ondo Were. Na tunaelekea kule Homa Bay County, na bado ujue vile vile imeunganisha mpaka Migori County kule. Leo hii mambo zile za kuthreaten mtu ati oh alifanya nini, ati oh alifanya nini. Kifo ni kifo, kifo ni kifo, kifo ni kifo. Ukitenda wema hata umosi naweza kumwombea. Ukitenda wema nenda zako. Na ulikukosa utenda wema nenda zako. Umosi sema hivyo. Okay, sawa. Tena wamenaza.
Wewe fanya kitu yenye nakuleta hapa.
Okay, asante. Ni mambo zile za mambo ya Matiang'i hivi kukaribishwa karibuni, wakati alikuwa ametoka kule US, akasema ati yeye Matiang'i si mbaya. Matiang'i anataka ukoligi, anataka nini? Kingpin ya Wakisii. Matiang'i anataka kingpin ya Wakisii, manake washajipanga. Hata Raila Amolo Odinga si alikuwa anapanga sisi akuwe kingpin wetu. Jua Matiang'i akipanga kingpin amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Matiang'i akipanga pin amekosa nini siku nane? Amekosa nini? We don't need to tribalism in your nation. This nation is more important than individual. Siko manani. This nation and this bunge is more important than individuals. This nation is more important than individual. Asanteni sana. Hey, sema no tribalism.
Mimi nilikuwa sikuwa yani mimi nilikuwa niongee, sikuwa nataka nisumbue nianzie huyu jamaa aongee. Mimi nilikuwa niongee.
Unaenda?
Sikuwa nataka nisumbue.
Na Ruto ndiye anafanya maendeleo Homa Bay. Leo hii Ruto akikataa kuenda Homa Bay, hakuna kitu inafanyika Homa Bay. Hakuna. Saa hii pesa ya national government inajenga Kabunde Airport. Pesa ya national government inajenga stadium, zile shed. Ninauliza kazi ya governor ambaye anasema yeye ni governor mchapakazi, anafanya kazi gani? Then governor anataka kuincite watu waanze kupigana na Aroko. Mambo ya mauaji ya mbunge Sir Charles iko kwa mkono ya serikali na DCI na wapelelezi. Wache wafanye uchunguzi yao jinsi Aroko alishaitwa kwenye DCI makao makuu, wafanye upelelezi. Wewe kama kuna chuki na wabunge na wewe kama kuna chuki na wanasiasa kule Homa Bay, my friend, nataka nikuambie leo hii tarehe 8, wewe ni one term governor Luo Nyanza. Sikudanganyi. Wewe ni one term governor. The next governor ni Oyugi Magwanga. My friend, mmechezea watu muda mrefu bwana. We need change. Na hii nataka kuambia Wuonu Chieng, simama, huyu mama hana kura bwana. Huyu ni girlfriend ya ODM. Lazima tuambie Gladys Wanga, without change nyumbani mapema. Governor Oyugi Magwanga. Huyo tunaleta. We need change kwa mambo ya county government. Hatutadanganywa na mambo ya PR. Hatutadanganywa na mambo ya kora. Enda Luo Nyanza, nini inafanyika? Huyu governor amechukua mambo ya affordable housing, anapea Junet. Kwani kuna Wajaluo Homa Bay? My friend, ninasema hivi 2027 kama endi enda kutangoja. Governor ambaye ataenda ambaye anaenda nyumbani, governor one term Gladys Wanga. The next governor Oyugi Magwanga. Hiyo kura anatembea nani kura ya Oyugi Magwanga kuna kura ngapi? My friend, we need change katika kwenye kaunti zetu zote ya Wajaluo Nyanza. Asante sana, Mungu awabariki.